God's greatest gifts sio pesa. God's greatest gift sio mali. God's greatest gifts wakati unaomba are opportunities. Wakati umelia, wakati umeomba, wakati umefunga, kile Mungu hufanya ni anakufungulia mlango. An opportunity ya kubarikiwa, an opportunity ya kuinuliwa. In God's justice system, Ecclesiastes chapter 9 verse 11 inasema, time and chance happens to all. I'm telling you the truth. Wakati umelia, kile Mungu hufanya ni anakufungulianga mlango. Problem kubwa ni kwamba watu wengi mlango inafunguliwa na inajifunga na hawana habari. There are people who come to a service, for example, kama hii, lakini even the way they pray, they pray as if life does not matter. Yakobo angeomba hivyo, hakuna kitu breakthrough angepata. Ilikuwa na shauri mtu mahali tunaongea tu, tulikuwa tunaongea, kuna mambo tulikuwa tunaongea na nikamwelezea, ikawa namfundisha when it is your time for God to bless you. When it is your time, wakati Mungu anataka kukubariki, nikawa namwambia kile unastahili kufanya, na nikamwelezea kuna upande wa Mungu na kuna upande wako. Nikasema upande wa Mungu, masaa yako ikifika ya kubarikiwa, number one, God will give you the needed favor. Hiyo unasikia Mungu atakufungulia mlango. God will just give you the favor you need. All of a sudden unasikia tu una kibali. Kama ni biashara yako, watu wanakuja tu. You may not know it is God giving you an opportunity ya kubarikiwa. Some have wasted opportunities. Kuna watu leo wakilia, maombi unastahili kulia ni restoration. Maana kuna wakati Mungu alikufungulia mlango, you squandered it. Ulitumia vibaya hivi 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 kajifunga. Sasa wewe ni mtu wa kuomba tu restoration because you had an opportunity. God will give you number one favor. Na iko kwa Biblia kama wana wa Israeli, wakati masaa yao ilifika, kile Mungu aliwapatia ni kibali machoni pa Wamisri. Na hiyo kibali ilileta dhahabu kwa mikono yao na ikaleta fedha kwa mikono yao. Just favor. Favor iliwalipa miaka yote 400. Number 2, nikasema wakati masaa yako imefika, God will burden helpers. Mungu atawapatia watu mzigo wa kusimama na wewe. Utaisoma kwa Biblia, wakati mtu masaa yake ilifika, John chapter number 5, amekaa 38 years. Mungu akaona shida alionayo. What did God do? Mungu mwenyewe alituma Yesu. Yesu alikuja na mzigo wake. Maandiko yanasema he knew that he had been in that condition for a long time. Mungu atawapatia watu mzigo wasimame na wewe. Sometimes hawakujui, lakini when your time comes, God will give people a burden. Mark chapter number 2, yule mtu aliyekuwa amepooza, ni watu walimbeba wakaenda naye kwa Yesu, walihakikisha amepona, wakabomoa nyumba ya watu. Wakati masaa ya Ruth ilifika, Mungu aliweka mzigo kwa Boaz. Boaz akawaambia wafanyikazi, msiokote kila kitu, mwachieni kidogo, because it was our time. God will burden help us. Number 3, nikamwambia when it is your time, God will arrange things in your way. Watu wengine watasema ni bahati. Si bahati. Mungu atapanga mambo. That is why Vashti unakuta kuna kasherehe kametengenezwa, anaitwa hapa kuja cheze cheze hivi, kuna kitu kinamuingia anakataa, kumbe ni wakati wa Esther, ndiye atolewe huyu, Esther aingie. Yusufu, Mungu aliweka ndoto kwa Farao na hakuna mtu anaweza akatafsiri hiyo ndoto. When it is your time, God will arrange things. Itakaa kama ni bahati, si bahati, Na Mungu. Boaz anaona Ruth kwa shamba. Usifikirie ni Ruth peke yake alikuwa pale. Kulikuwa na watu wengine wanaokota, lakini akanotice Ruth, na alikuwa aende okote kwa shamba ingine. Mama yule akamwambia usiende kwa shamba ingine, kaa kwa hiyo hiyo shamba. God will arrange things hivi, wakaonana hivi hivi hivi, ikaenda hivi. Lakini sababu yangu ya kusema hiyo ni kwamba hiyo ni part ya Mungu. Mungu atafanya hizo. Kuna ingine sijasema, lakini ikifika part yako, when it is your time, number one nikasema you must be sensitive. Kuna waombezi wengi ambao hawako sensitive. Kuna waaminio wengi, believers ambao they are not sensitive. Hata nafasi ikija hivi hawajui, wao wanaendelea kuomba, Mungu fungua njia. Njia ndio hiyo, umeona umefunguliwa. Kwa nini? Matendo ya Mitume, wameomba Petro atoke gerezani. Petro ashatoka. Petro anabisha kwa mlango, bado wamekazana tu, Lord, Lord, Lord. Roda anawaambia mushajibiwa. Do you know jawabu lako inaweza kuwa hapo na uone. There are people who are praying, lakini ni kwa sababu they are not sensitive. They are not sensitive. Daudi aliomba Mungu, na baada ya kuomba Mungu akakutana na Mmisri mmoja hapo. Jamaa amechoka na njaa. He was very sensitive. Akajua this man lazima iwe kuna sababu Mungu amemleta kwa njia yangu. Do you know there are people God has brought in your life na umewafukuza na tabia yako mbaya? Kuna watu Mungu aliwaleta kwako wakusaidie, wewe na tabia yako na kuongea kwako sana ukawafukuza, na walikuwa wakusaidia. Huwezi penda kile nakwambia. There are people, sio shetani amewatoa, tabia yako ni mbaya mpaka ukafukuza mtu wa muhimu aliyekuwa akusaidia na aliletwa na Mungu, because you are not sensitive. You are not sensitive. Haukujua what to do na wale watu Mungu ameleta kwako. I'm telling you the truth. There are doors God can open na wewe mwenyewe unaifunga kwa sababu ya character yako, kwa sababu ya maturity yako, kwa sababu ya kutojua how to handle milango Mungu amefungua. You can lock doors na Mungu amefungua. That's why you must be sensitive. Kuna mtu anakuja kwa maisha yako na ameletwa na Mungu. Know how to handle them. Know how to handle them.